Mchezo wa mwisho kabisa wa kwanza walipoteza Mbeya City wakiwa nyumbani Sokoine mabao 2-1, mabao yakifungwa na Hamisi Mcha pamoja na Ya Thomas, wakati bao la Mbeya City likifungwa na Rafael Daudi ambaye hivi sasa hayupo kwenye kikosi hicho, na mchezo ambao ulifuatia moja kwa moja walitoka sare ya 0-0. Hii ni Kandanda Mbashara ndani ya Azam Sports 2. Usiondoke, endelea kusalia nasi. Kumbuka kwamba ni Azam FC dhidi ya Mbeya City.
Azam Tiwa si mlima tena. Kwa mtonyo wa buku 7 unapagawa na burudani.
Mechi kamishna wa hivi leo ni David Lugenge. Yeye ndo ambaye amekuwa akisimamia huu mchezo leo, na utaona kikosi cha Azam FC ambao ndio wenyeji. Raza Kabalora yeye ndiye mlinda mlango, ameendelea kusalia langoni, wakati safu ya ulinzi Mbaraka Yusuph akiendeleza ile nafasi ya kucheza pale juu, na mfumo wao ni 4-4-2 mwalimu, kama ilivyoada.
Ya, ni kweli kweli ni 4-3-3 kama unavyoona, na ni mechi ambayo kikosi cha Azam hakina mabadiliko sana, ukiacha ile mechi ambayo wametoka sare dhidi ambao mabadiliko ni kwa Bryson ambaye ameingia amechukua nafasi ya Idi Kipangule.
Naam. Na hiki ndicho kikosi cha Mbeya City. Owen Chaima mlinda mlango ameendelea kusalia langoni, lakini Mohamed Mkopi pamoja na Eliud wao wakiongoza ile safu ya kushambulia. Mifumo imekuwa ikifanana.
Ya, mifumo inafanana na kama ninavyosema kikosi cha Mbeya City ni kile kile sawa sawa kilichoweza kufunga Ruvu Shooting kule uwanja wa Sokoine mjini Mbeya.
Iwapo Azam FC ama Mbeya City atapata matokeo mazuri katika mchezo huu. Naam, firimbi ya Shakaile Ole Angala Ikamunyu tayari imekwisha kupulizwa kuashiria kuanza safari dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Kumbuka naye zungumza nawe ama naye kualika hivi leo, langu jina ni Hassan Ahmed. Pamoja nami niko sanjari kabisa ama sako kwa bako na Joseph Kana Kamfumu, Salum Abubakar Salum cheza na Enoch Ataje timimina ndani kule, kamata uzuri Owen Chaima,
Kipa alikuwa macho kucheza ule mpira.
majalo yale ambayo alimiminwa na akaucheza vizuri Owen Chaima ambaye amejihakikishia namba, naweza kusema ndiyo kipa nambari 1 kwenye kikosi cha Mbeya City. Chimidi Maumkami kauzuri Bryson Rafaeli, pasi murwa imefika kwa Enoch Ataje, amempunguza, amekataa. Hassan Mwasapile na mwamuzi anasema ni foul. Arisika Siaba akiwa pale, na hiki ndicho ambacho kimetokea. Alikwenda ni Eliud Ambokile.
Ya, mwisho Ngasa. Eliud Ngasa. Ya, ni kweli kabisa.
Eneo zuri, atafanya nini Enoch Ataje na guu lake lile la kushoto? Ingiza ndani kucheza uzuri, mlinda mlango La haula! Kwani jaribio zuri, alikwenda akaupiga Owen Chaima akaugusa kidogo, kaenda nje. Azam wakiwalika Mbeya City, mejazwa kona tayari, cheza uzuri kule Kwa kila timu, kwa maana ya kila mmoja amepiga kona mbili, kwani kona nzuri alikwenda akasafiri kwa uzuri Frankie Kobela, pango ile ya Enoch Ata kushaanza tayari. Mwamuzi anasema ni foul. Naweza angefika chini angezungumza mengine, tengenezea ngazi.
Ya, na ile ni mbaya sana kwa sababu Mbeya City walikuwa wanajaribu kupanga lakini wameshindwa kuwa na utulivu mzuri.
Kisha kwanza kona ile anaukamata uzuri Razak Abalora, mlinda mlango Azam. Dakika 4 za kuhesabu zimesalia. Haya, Salum Abubakar Salum cheza na Himidi Maumkami, mwite Ninja. Salum Abubakar, pasi nzuri, Enoch Ata anakutwa katika eneo la offside. Alikwenda Enoch Ata.
Ya, na ni offside kwa sababu ameanza kutangulia na kweli kabisa inakuwa ni offside sawa sawa kabisa.
Haya ni umakini wa mwamuzi Mwambata nambari 1 Abdallah Rashid. Taona hizi ndizo rapsha za hapa na pale yaliyojiri ama aliyotokea.
Enokata alimkumba hapo kuna muda. Naam, sema ile mshike mshike, papatua ni kupapatue. Dakika mchezo umeonekana kuwa na kasi, timu zote mbili zikicheza mchezo wa wazi, na hii ndio ile ya Himid Mao. Meijaza ndani ile. Mwamuzi anasema kona nyingine, ataipiga tena Enoch Ata Ajay, zamani Medeama ya kule Ghana, alichezea under 20 ama umri chini ya miaka 20. Ameshaupiga tena Enoch Ata, unamponyoka. Mwamuzi anasema nini? Shakaile Oleangalai anasema ni bao. Yes, ni bao. Mpira ulishavuka mstari, gonga gonga ile. Azam wanatangulia, Azam wanatangulia dakika ya 59, kona ya Enoch Ata Adjei inawatanguliza Azam katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ameucheza kule ndani, Babu Ali amerudisha tena. Alikuwa na mipango mizuri, lakini mpira umekatika, na siku zote hii ndio kusema mguu unakosa macho. Haya, Kipagwile Idi, mwamuzi anasema ni foul.
Fanyiwa faulo akaanguka, lakini bado anaendelea kucheza.
Dakika 76, Azam wako mbele kwa bao moja. Kuna rabsha zinatokea pale. Razak Abalora na Idi Suleiman, mchezaji ambaye ameingia punde. Amefika pale Shakaile Oleangalai Kamunyu. Jaribu kuwatuliza na pasi na shaka atawaita kuwapa semina elekezi, anawaita
Na kulikuwa hakuna sababu, kwa sababu ule mpira pamoja na kwamba haujachezwa ni faulo, bado wachezaji wa Mbeya City walikuwa wanalazimisha kuchukua mpira mikononi. Na hata kama ungeuchukua mpira mikononi bado ule mpira usingepigwa, kwa sababu mwamuzi alikuwa anamwangalia Yakub Mohamed ambaye alikuwa ameumia.
sasa pale. Lugha unaweza ukadhani kagongana kidogo. Idi Suleiman poteza umiliki, nacheza na Bruce Kangwa Ambrose. Hey, tuliza vile ile mara hicho enda golini. Haya, Kiaruz Eric anakaa uzuri, Bruce Kangwa bado anao, anapambana kwa uzuri, amekwisha kufika pale. Eric Kiaruz cheza na Idi Suleiman, pasi tamu, ameukuta tena Idi Suleiman, ameujaza ndani sasa, lakini imekuwa ni kama chakula kwa Razak Abalora, mlinda mlango wa Azam FC.
Lakini
Wanapanga shambulizi, pasi nzuri, Babu Ali atafanya nini? Anaupaka rangi mpira, ameachia kwa Mohamed Samata. Babu Ali tena ameujaza ndani, kauzuri sana mlinzi yule Bruce Kangwa Ambrose. Tarushwa kuelekezwa Azam, Ambokile yule amekwisha rusha haraka haraka, mwamuzi anasema endelea, ameujaza ndani kule, ameutia tena ndani, najisahau hivi. Amefika Enoch Ata J, umekataa ule, atafanya nini Samata? Ameachia pasi ya pembeni, giza ndani kule, anaucheza na kichwa. Yakub Mohamed amejitangulizia, Yakubu tena amejitangulizia tena Yakubu. Mwamuzi anasema nini? Endelea na kabumbu, cheza uzuri. Haya
ya mwamuzi anaacha mpira uchezwe kwa sababu dakika kama hizi faulo ukipiga kama namna ile haina faida.
haya, anaondoka, ingiza ndani kule, kamata uzuri mlinda mlango Yakubu anamtisha tisha, amempiga na kofi. Alikuwa anakwenda kumchachawiza ili achachawe Owen Chaima.
Ya vitu vingine unaweza kusema kwamba goalkeeper ana makosa vile vile, kwa nini amempiga kofi? Lakini Yakub Mohamed kwa nini amefanya vile?
Uwanjani huwa mambo haya yanatokea,
Alikwenda akamziba ya kwanza, ya pili akamwambia usinitanie.
na nimpiga kofi makusudi kabisa, kitu ambacho kwa kweli kama mwamuzi ataamua kiuhakika kabisa, basi Owen Chaima anastahili kupata kosa, kupata kadi nyekundu,
Ni dhahiri alifanya makosa Owen Chaima, kwa sababu alimzinga tu, akaenda akatulia, akamwambia tulia. Na Shakaile Oleangalai alikuwa karibu wakati tukio linatendeka.
na mwamuzi alikuwa anaangalia
Tusubiri tuone, huenda hekima na busara za mwamuzi zikaweza kumlinda Owen Chaima.
na watu watajua kumbe yule ana matatizo, anaona maluelue. Na kweli ilikuwa ni kofi baya sana kwa kweli, ni kitendo kibaya ambacho Owen Chaima bila shaka wanaomwangalia watamwangalia, lakini watajaji, ujue unaumia zaidi.
Dakika moja katika zile nne ambazo zimeongezwa ndio ambayo imesalia. Haya, Keruzerik ameupandisha juu mpira. Mwamuzi anasema ni foul.
Ni vitu ambavyo washabiki wanatakiwa kuelewa.
Naam, haya. Swadakta kabisa, kipyenga cha mwamuzi Shakaile Oleangalai Kamunyu kimeweza kupulizwa kuashiria dakika zote zimeweza kukamilika. Azam FC wanaendeleza ubabe kwa Mbeya City, wanaondoka na alama tatu kibindoni baada ya ushindi wa bao moja. Naam, na hili ndio bao kwa upande wa Azam, ulikwenda ukamgonga Mbaraka Yusuph Abeid na ukazama moja kwa moja nyavuni baada ya kona ya Enoch Ata Ajay, na wenyewe walihakiki goli mapema kwa sababu wao ndo walianza kunyoosha mikono wachezaji wa Mbeya City, na nilikuwa ni bao dhahir kwa maana ya kusema lilivuka mstari. Makosa ya Owen Chaima, alikuwa anatakiwa kuupangua tu ule mpira na sio.
Yeah, hakuna ubishi. Hakuna ubishi, na sio kuupangiwa kwa sababu ulikuja kwenye mikono yake, alikuwa na uwezo kuudaka vizuri tu. Lakini hayo ni makosa ya kiuchezaji ambayo huwezi kumlaumu sana goalkeeper, sababu kazi amefanya kazi nzuri kwa dakika 90.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.